Bwana, ujumbe ambao ameuandika Zuchu kupitia kwenye post ambayo amepost siku hii ya leo umeibua maswali kwa mashabiki kujiuliza kuna kitu gani kinaendelea ndani ya moyo au ndani ya kichwa cha Zuchu hivi sasa, kwani kile ambacho amekiandika kiendani na siku hii ya leo, kwani ujumbe unahusiana na mama na leo si siku ya kina mama, japo bado tupo kwenye mwezi wa mama. Sasa kile ambacho amekiandika Zuchu bwana kimeibua maswali kwa mashabiki na watu kuja kuuliza maswali. Ujumbe huu mbona leo si siku ya kina mama, kuna kitu gani kinaendelea kwako Zuchu? So wacha nikusomee kile ambacho amekiandika na moja kwa moja ameambatanisha na picha hiyo ambayo unaitazama hapo, akiupeleka ujumbe huo kwa mamake. Huyo unayemtazama hapo ni Khadija Kopa, mama wa Zuchu huyo. Zuchu bwana kaandika hivi: Dear mama, umenifundisha mema na kunikanya mabaya, ukanisindikiza kwenye safari ndefu ya ndoto zangu bila kuchoka. Bila yako nisingefika hata robo nilionayo leo. Umenivumilia muda ninapokuwa mwovu kwako na ninapokutia aibu ndogo na kubwa, kisirani changu hakijawahi kuwa tatizo kwako, unaniona mweu tu. Akasindikiza na emoji ya kucheka hapo na akasema hivi: nakupenda sana malkia wangu, Allah namuomba akuondoshee dhiki, akupe furaha ya milele. Bila ya wewe mimi ni nani? Acha nipambane mwanao, uishi kama malkia. Natamani ustaafu ukae zako miguu juu, ule kuku kwa mrija, ila taratibu ndo mwendo. Ara yupo nasi kwenye hili, kila dunia inavyozidi kuzunguka inanifunza kuwa wewe pekee ndo rafiki yangu, na mimi nikwambie tu nakupenda sana my best friend. Afu akasindikiza na ujumbe ambao unasema hivi: happy Mother's Day to my Janet and all the beautiful moms. Afu akamtagi Khadija Kopa huyo ambaye ni mama yake. Sasa kuna mashabiki hapa wamekuja kuuliza, huyo anasema Mungu amlinde, ila mkumbushe sana ibada, maana umri umeshaenda. Huyo hapa anasema ukimwona mtu kaandika hivi ujue kuna jambo limemuumiza, ila mama ndo mfariji wake wa kitaalamu. Hii inaitwaje bwana? Huyu naye kaenda mbali bwana, huenda kitendo cha Tanasha kuwepo Tanzania atakuwa kafikiria labda kinamuumiza. Jambo gani bwana hilo jingine bwana mshabiki huyu naye. Huyu anasema kumbe leo ni Mother's Day, afu akashangaa na kuuliza hivi, kwa sababu kama unakumbuka mwanzo nilikupa utangulizi kidogo, ikiwa ni si siku ya kuzaliwa kama ameiweka pale, lakini nafahamu tu katika mwezi wa mama, lakini kwa upande wa Zuchu sijui kwa nini kaamua kuiweka siku hii ya leo iende kwa mama yake, huenda na jambo lake kubwa sana, so anajua yeye na mama yake. Huyu akajua ni birthday bwana, lakini Zuchu hajaweka pale kama ni birthday. Huyu anasema nadhani kuna kitu ambacho kinakufanya Zuchu uandike ujumbe huu. Huyu hapa anauliza kumbe leo Mother's Day, akasindikisha na emoji ya kulia hivi, kashajua kwamba si siku hiyo, lakini kuna jambo analitafuta huyu. Huyu naye anasema kwani malkia mwenyewe anasemaje mkurugenzi? Anamaanisha Khadija Omar Kopa mwenyewe anasemaje? Huyu anauliza Zuchu, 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 nimekuita mara tatu, kwani leo ni siku ya mama, hem tufunulie kilichopo ndani ya akili yako. Huyu hapa anasema nadhani leo Tanasha amekugusa na mfariji wako ni mama, hivyo unakumbuka aliyokuwa anakuambia mama. Mashabiki hao bwana. Huyu anasema walimwengu simameni nishuke. Jamani, nakumbuka kabisa jinsi ulivyokuwa unakaa nyumbani kwa Diamond na hivi sasa tunamuona Tanasha. Huyu anasema jamani, leo imeniuma kumuona Tanasha nyumbani na nilikuwa nakuona wewe. Vipi tena Zuchu? Nijibu shabiki yako. Mother's Day ni leo, sio my dear Zu. Kaamua kumwambia pale kwamba siku ya leo si siku ya kina mama. Zuchu vipi bwana? Sasa kila mtu anazungumza la kwake. Huyu anasema nadhani swala la Tanasha kuwa nyumbani kwa Diamond Platnumz limekugusa, ndio maana umeamua kuweka ujumbe huo kwenda kwa mama, kwani Skuta ishaye kukwambia na hukumsikiliza, sasa amekukuta unamkumbuka tena mama. Huyu anasema ujumbe ni mzuri kweli kweli, ila mimi nakukumbusha tu kusali ndio kila kitu. Najua kabisa kilichopo ndani ya akili yako Zu, ila hongera kwa mama mzaa chema Khadija Kopa. Ukiangalia baadhi ya comment na kile ambacho mashabiki wamekuwa wakicomment ni kama wanaona Zuchu ameumia baada ya Tanasha kuwa nyumbani kwa Diamond, na kaamua kuandika ujumbe huo kama kukumbuka kile alichokuwa anafundishwa na mama yake au ni nini. Lakini hayo ni maneno ya mashabiki, na wewe pia una nafasi ya kuweka comment yako kutokana na kile ambacho Zuchu amekipost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unaweza ukapita pia ukasoma na ukasoma comment za mashabiki wanaoendelea kucomment hapo. Hii ni Msasa Media, kumbuka inapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.